Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Kile ambacho ninakuomba tafadhali piga subscription tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Taarifa ambazo zinatufikia kwenye kituo chetu cha habari cha Kenyan Media zinasema kwamba idara za kiusalama, nikimaanisha security agencies, zimeweza kumwonya Rais William Ruto tukiwa tunaelekea maandamano ya siku ya Alhamisi, yaani 88 protest, maandamano ambayo yataandaliwa na vijana wa Gen Z. Ladies and gentlemen, kabla hatujaweza kuingia ndani, mimi naona ni kana kwamba Mwenyezi Mungu anamcharaza William Samoei Arap Ruto viboko, anampea ishara na signs kwamba amechoka na yeye, because President Ruto aliweza kutumia makanisa, akaweza kupeana ahadi nyingi kanisani, including kuweza kuwachunga Wakenya, hataweza kuwaua Wakenya kutumia maafisa wa polisi, lakini kile ambacho kinatendeka ni kinyume na yale ambayo aliweza kuyanena kanisani. Inaonekana kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kughadhabishwa na yeye. Uongozi wa William Ruto, iwapo hataenda kubadilisha jinsi ambavyo anaongoza, huenda ukaporomoka kama uongozi wake King Nebukadnezar. Kwa wale ambao ni wasomi wa Biblia, katika kitabu cha Danieli 4:1 mpaka 37, ukiweza kusoma hapo Daniel 1, Daniel 4:1 up to 37 there. Mwanzoni Nebukadnezar kipindi ambapo alikuwa naota alisema hivi, ameona kwamba kuna mti mwenye matunda mema ambao ulikuwa umetumwa kuja ulimwenguni na ulikuwa na matunda mema, na huo mti ulikuwa ni yeye King Nebukadnezar. Lakini tukisonga kwenda mbele, Mwenyezi Mungu aliweza kupanga kuondoa mamlaka kutoka kwake King Nebukadnezar kwa miaka 7. Kipindi ambapo ataondoa yale mamlaka kutoka kwake King Nebukadnezar, anataka kumfundisha lesson, anataka kumpea King Nebukadnezar funzo to recognize him as the most mighty high, kuweza kumrecognize Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye Mungu na muumba nchi. Alafu baada ya miaka 7 Mwenyezi Mungu atamrejeshea Nebukadnezar bado ule uongozi. Na kitendo hicho kiliweza kutendeka kulingana na jinsi ambavyo Danieli 4:1 mpaka 37 anaeleza. Hayo yaliweza kutendeka, Nebukadnezar akanyang'anywa mamlaka ili mradi aweze kumtambua Mwenyezi Mungu. Alafu baada ya miaka 7 akarejeshewa uongozi huo. Linaashiria nini? Nikitoa kurejelea kwangu kutoka kwa Biblia. Rais William Ruto aliweza kutumia kanisa akisema kwamba atamaliza corruption. Alisimama ndani ya pulpit akisema kwamba atamaliza corruption. Akasema kwamba serikali yake haitaweza kumismanage public resources, haitaweza kutumia vibaya mali ya serikali. Akiwa mule kanisani na lundu lake la pesa, akaweza kueleza kwamba atatatua matatizo ya ajira kwa vijana. Vile vile akatueleza kwamba uongozi wake endapo Mwenyezi Mungu atamweka mamlakani, ataweza kumalizana na uongozi mbaya katika taifa letu la Kenya. Na Mwenyezi Mungu akampea uongozi. Ameweza kuuchafua ule uongozi chini ya utawala wake. Wananchi wakijaribu kuandamana kwa lalamikia uongozi wake wanauawa.
Corruption imejaa, pesa zinatumika vibaya, unemployment ni ile ambayo imeweza kujaa, na inaonekana kwamba Mwenyezi Mungu anataka kutoa mamlaka kutoka kwake William Ruto, ndiposa aweze kujifunza lesson. Mbona ninazungumza hivyo? Tarehe 8 mwezi wa 8 maandamano yataandaliwa hapa nchini ya vijana wa Gen Z ambayo yameweza kupangwa, na maandamano haya yanasemekana kwamba yataandaliwa jijini Nairobi, mahala ambapo vijana kutoka kaunti 47 zote wanakuwa wanatarajiwa kuweza kujiunga na wenzao upande wa Nairobi, kisha watembee kuelekea State House wakimtaka Rais William Ruto aweze kujiondoa mamlakani. Nao kipindi hayo yanazidi kupangwa, idara za kiusalama, security agencies, wameweza kumuonya Rais William Ruto tukiwa tunaelekea kwa maandamano ya siku ya Alhamisi ya tarehe 8 mwezi wa 8. Kulingana na hizi idara za usalama, wanamwambia Bwana Ruto kwamba don't expect on Thursday date 8 of August maandamano yake yakuwe machache. I expect Wakenya wengi kwa sababu sasa hivi watoto wa mashule wameweza kufunga shule, wa primary wamefunga shule, wa secondary wamefunga shule na university na wao wengine wao wameweza kufunga shule. Huenda wote wakaweza kujiunga na vijana wa Gen Z wakakuwa mamilioni, wakaelekea State House na wakahitaji aweze kuresign. Jinsi ambavyo Bangladesh as we speak right now, mamilioni ya wananchi wa Bangladesh waliweza kutembea streets za Bangladesh hii leo siku ya Jumatatu, wakaandamana kuelekea palace ya Bangladesh, wakamlazimisha Prime Minister wao akaresign hii leo. Sasa hii idara imeweza kuonya kwamba huenda Gen Z wakachochewa na kile ambacho kimetendeka upande wa Bangladesh, wakafuata mfano wa Bangladesh, wakajumuika kwa wingi upande wa Nairobi, kisha wakaelekea State House. Because kuna huyu mwanahabari aliweza kupost hivi baada ya gazeti moja kuweza kupost kwamba security agencies one student will join the Gen Z's protest 88 March 88. Hilo gazeti ndio hilo likaweza kusema kwamba kid protesters fears of students joining Gen Z protest. Wakatuelekeza gazeti la 14 na nimekwisha soma hapo. Security agencies wanamuonya William Ruto kwamba asipofanya jinsi ambavyo Gen Zs wanataka, siku ya Alhamisi huenda mpaka watoto wakaweza kujiunga kwenye maandamano na wakaletea sekta ya idara ya usalama hapa nchini matatizo kuweza kusimamisha maandamano, because uwezo ukamwagia watoto wadogo tear gas. The constitution haifungii nje watoto wasiandamane. The Constitution of 2010 Article 37 inasema kwamba kila mtu yuko na uhuru wa kuandamana peacefully bila silaha, kujumuika pamoja na kuandamana na kupetition. So hapo hivyo kwenye hicho kipengele cha 37 cha katiba hakijaweza kuwafungia nje watoto, na hivyo basi serikali ama sekta ya kiusalama inaogopa kwamba huenda watoto wakaweza kujiunga na waandamanaji pamoja, ikaleta matatizo. Kwa hivyo kwenye hili gazeti ukiendelea kulisoma ndani kabisa, linaeleza kwamba idara za kiusalama wanaomba President Ruto at least aweze kuyashughulikia yale vijana wa Gen Z wanaomba, wanataka. Mfano, Gen Z wanataka increased corruption iweze kuisha, viongozi wanaiba pesa. Gen Z wanataka mismanagement of Kenyan resources iweze kuisha. Wanahisi kwamba tunatolewa Ushuru, lakini zile hela hazitumiki jinsi ambavyo zinahitajika. Pesa zimeweza kutengwa kando, maybe ziweze kuunda barabara. Pesa zile haziundi barabara, zinaambulia mikononi mwa baadhi ya viongozi. Gen Z vile vile wanataka employment, kazi ziweze kuandaliwa hapa nchini, poor leadership iweze kuisha, overborrowing na overtaxation iweze kuisha. Failure to do that, Kenyan government is headed the Bangladesh way, where mamilioni ya wananchi waliweza kuandamana kuelekea palace ya Bangladesh, wakamlazimisha President huko akaresign, yani Prime Minister huko akaresign, yeah, Prime Minister is like a president. Kisha akatoroka huko nchi yao akaelekea upande wa India. Watu wakaingia jikoni wanapika na kukula, wengine wanabeba televisheni, wengine wanajienjoy wamebeba bata, wengine sungura upande wa Bangladesh. So hawa security agencies wanaonya kwamba endapo President Ruto hataweza kufikiria vizuri, we as Kenyans we are headed there. So hata Mwenyezi Mungu ni kana kwamba anamuonyesha William Ruto ishara kwamba usipofanya jinsi ambavyo ninataka, usipofanya jinsi ambavyo uliweza kuahidi kutoka kanisani, nitaenda kuporomosha uongozi wako jinsi ambavyo niliweza kuporomosha uongozi wa King Nebuchadnezzar. What is your take, ladies and gentlemen? Maoni yako ni yepi baada ya idara za kiusalama kuweza kuonya kwamba endapo President Ruto hataweza kuangalia vizuri siku ya Alhamisi, mpaka watoto wa shule za msingi, shule za sekondari, university watajiunga kwenye maandamano, na itakuwa ni mtihani mgumu kwa idara za kiusalama kuwamwagia watoto tear gas? What is your take? Sema nasi. God bless you. Let's meet to the next video. Please remember to subscribe.